Oh, mama mtu, ulijimu wapi?
Kuna mission nilikuwa naifuatilia hapa, ila nimeshaimaliza kwa ndio maana nikawa nimekuacha humo ndani.
Ndo awage, si ndio?
Hamna, unadhani ilikuwa jambo kubwa. Nimeshaimaliza.
Okay, achana nayo. So alikuja madam
Madam Vevina
huyo huyo
anaita pigo gani tena?
ameleta kazi.
Mimi yule sister yani simuelewi kabisa. Kwa sasa hivi hivi ndo anatuangalia na yule kijana wake vipi?
Yule msela ameleta pigo sizo mwanangu, ndio maana akaturejea sisi.
Au sio?
Sema nini? Tunachoangalia si pesa mzee,
Kwa akimkataa wengine ndo anaturudia sisi, au sio? Akipata wengine si anatukataa.
haina namna, tupige kazi.
Chongo gani huo?
Anatumia location.
Tudurutura, tudurutura.
Alafu wewe ni unaniogopa eh?
Abe.
Alafu nikwambie kitu hivi, unajua wewe basi tu, unajua wewe ni kazuri. Sasa mi najiuliza, huyo si yeye mwenyewe bosi wako, si kwa nini alikwambia ufanye makazi magumu hivi? Unajua wewe ni kazuri. Wa jameni. Wewe ni kazuri wa jameni. Wewe ni kazuri. Na nikwambie sasa kitu. Huyu unayemwita si ni bosi wako huyu. Huyu si chochote kabisa.
Nani bosi wa kiume wa kike?
Si aka katoto kangu aka kadogo dogo tu aka nimekabeba juzi leo kananipandisha. Oh, mjomba ananipigia kelele. Nilikuwa nakaangalia juzi hapa. We kaache, we kale mimi nitakuja nikafanyia. Sasa mimi labda mimi nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Hivi nilijishusha mi kijinga kijinga. Hela zote walizopangia si kununua haya mavyombo, mimi ndo niliwasaidia. Kwa hiyo cha kufanya sasa mimi kama watanani tunachukua hivi vitu tunahama navyo au tunawatimua, kwani shida ni nini? Si nani vya kwetu hivi na kupeleka Shinyanga huko. Mimi na hela basi tu unaniona niko ovyo ovyo tu basi. Huo kuna muda mimi huwa napenda tu nivaage tu hivi. Sawa. Uniangaliage sasa na wewe. Eh?
Ndio naona aibu.
Sasa na hii waja. Wakosha. Unaona aibu sasa? Mimi si ni kama mme wako. Ukisema Shija leo sipendi kaugali kagumu, napika sasa ule wa kukoroga hivi afu naweka mamkaa juu, yani kama mkate hivi. Umewahi kula wewe? Kuna ugali wa Kisukuma. Angalia sasa. Na unaangalia chini sasa wa jamani. Eh? Wewe. Niangalie basi nako kakidevu ni kama mtoto wa jamani. Hii wakosha. Basi nao ndo king'ata tu vidole hivi. Utakuwa unanichanganya. Sawa? Mimi nakuoa. Umenielewa? Wewe ni kazuri basi. Ay, jamani kakidevu kama mtoto. Sasa cha kufanya sasa.
Mjomba.
TV imenani. Kumbe upo mjomba.
Hizo ng'ombe zipi unazozizungumzia wewe? Na hayo mamigodi yapi? Wewe mdanganya tu binti wa watu.
Wewe mjomba umeingilia story yani. Nakasema huyu nakamwambia kabisa.
Wewe mdanganye binti wa watu, lakini naomba ukanipikie jamani, hapa nina njaa. Unaona mang'ombe yake wapi?
Wewe baba mtu mukote.
Monica.
Oya manzi, usitulete wake hapa.
Monica.
Oh, bro, vipi? Mbona unataka kuingia ndani kwa watu afu na viatu hivi?
Wa bibia, ongea na mwanamke mwenzio.
Wewe mwana, wewe bro, unajua wewe. Unajua unazungumza na nani hapa black na mimi?
Oya blaza, unabishana au? Oya sikia tukupange. Kuanzia sasa mpaka jioni tunakupa masaa 6. Huo umeonana na madam. Sijui anatusoma. Oya, kufika jioni wewe umeonana na madam. Hatuna mbelile mbelile mkali wangu. Bila hivyo yake. Sijui unanisoma. Umenipata mwana? Kutana na madam haraka sana maana hatuna mbelile mbelile tena. Sasa kimewaka. Oya tia gwaya.
Nawaza mke wangu tu yani.
Amini ninavyokuambia kwamba uzuri ni kwamba hawezi kumfanya chochote shemeji.
Yaani ni shida inatokeaje? Unakuja kumchukua mke wangu unaonekana sio wale ambao unawajua wewe. Ni wageni kabisa. Kuna jamaa mmoja mweusi ana rasi hivi. Afu amekuja sio yule mke wake, sio dada yake. Yaani yule dada ni mweupe lakini hafanani kabisa na matendo yake.
Karibu bwana mjomba. Yaani wakosha mambo. Hivi wewe baba, hivi unajikuta nani? Mmekaa hapa. Binti yangu kipyuda kabisa.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mimi mwanangu namtaka mwanangu umempeleka wapi?
Mjomba, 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 mjomba. Huyu sio ndo ambalo aliyomkamata mke wangu mimi, sio huyu.
Unasemaje sasa na wewe? Unaamini vipi? Unaamini hawa si ndio hao vibaka wa mjini hapa?
Mjomba, nimekwambia tulia kwanza. Hivi angekuwa kama amemteka mke wangu mimi ningekuwa naye hapa?
Acha mambo yako. Wewe mbona unapenda kuamini vitu visivyo nani bwana mjomba vipi? Eh? Mandevu tu ya ovyo hayo, unashindwa kufikiria vitu vya msingi kabisa.
Kunywa, kunywa kule, kunywa kule.
Eh? Mmekaa hapa. Eh? Baada ya kuhangaika mtu amepotea, mnapiga vilaji kama hivi kwenye maglasi, vinywaji vizuri kama hivi. Oh. Mm. Wewe shika. Mm. Baba.
Mjomba, unakunywaga hivyo?
Wajamani, kuna kachoo humu ndani. Maana naona
Choo cha nini sasa?
Katumbo kamechange sasa ghafla. Na mnakunywa hivi kabisa kwenye matumbo yenu wa jamani, si ni sumu hii?
Okay. Kapombe. Umefanya nini sasa? Hivi tulivyotoka hapa tunaongea masuala yetu. Ni nani ambaye amekutuma hapa eti ukaende ukamwambie mjomba? Wewe tumekwambia kamfuate mjomba haje hapa. Sio umwambie mjomba kwamba say, unamwambiaje mjomba kila kitu kama eti
Kwa hiyo mjomba, yani wewe mjomba unajua mimi bado unanishangaza. Ina maana wewe unataka iwe siri. Mwanangu mimi kipyuda amepotea, ubaki tu ubaki nalo wewe unahisi ni sahihi? Haya, chukulia ni wewe sasa mwanao amepotea.
mjomba, hebu basi relax basi kwanza.
Mimi siwezi nikarelax wakati damu yangu mimi sielewi iliko wapi, amekufa mwanangu au ndo amefanyaje? Sawa.
Ajafa.
Sasa shida ni nini wa jamani, mbona hatuwekani wazi?
Tukwambia aliko, tukwambia aliko. Nenda kamfuate.
Mimi nitamfuata ndo nimempeleka.
Sasa si ndio tulie, ndio maana tumekuita mjomba, mbona kwa shida?
Basi ndo mniambie sasa, mnanificha nini sasa?
Sasa tulie.
Mimi si ni baba yake, eti mjomba mama yake.
Mimi
Acheni mambo yenu ya ajabu sasa.
Anko, tupo kwa watu hapa unajua.
Afu
Acha wewe, unanipa nini hivyo vitu?
sio kusema haya matatizo ambayo umeyapata wewe, sio wengine hatuna Mjomba,
Ndio mnakujaga kuungua utumbo kwa mambo ya kijinga hayo.
naongea na wewe hapa. Matatizo ambayo yamekukuta wewe hayajakukuta wewe peke yako. Wote hapa, sote hapa. Ni maana tumekusanyika hivi sababu matatizo ambayo yametokea yote yanatuhusu.
Na kwa nini ukutaka uniambie mjomba? Yaani ndo hapo napojiuliza kwa nini umeweka siri?
Na ndio maana
Kwamba hii tayari ni mpango mmeutengeneza nyinyi. Haya, mtu amepotea, mmekaa na hayo madude sasa mnakunywa. Hivi si kama jamani majaribu haya. Watu tuongee onekane.
mjomba!
Acha kunifokea sasa, unanikoromea mimi nini?
Mjomba sio nakufokea. Ila tambua kitu ambacho nakiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Nimekwambia sio wewe ndio unaumia peke yako, hata mimi naumia, yule ni mke wangu.
Unaumia wewe kama nani? Mimi yule mimi ni mwanangu, sawa? Mimi yule ni mwanangu, itokee leo kuna tatizo utamkuta. Mimi Shinyanga ndo nitawajibika mimi. Acha mambo yako bwana wewe. Alafu usinipandishie sauti. Mimi ndo mzazi wa yule kipyuta sasa. Wewe bila mimi yule ungemfahamu. Acha mambo yako ya ajabu bwana. Nataka sasa mwanangu aje hapa. Acheni mambo yenu ya ajabu ajabu. Mnavuka mandevu baada ya kwenda kupambania vitu ambavyo vya msingi huko.
Mjomba, unaijua basi story?
Sasa wa jameni, mambo ya bunduki tena. Mimi namtaka tu mwanangu.
Tulie. Oye, sasa hapo tujue tunaweka vipi mambo yote ili shemeji apatikane.
Ambie babu.
Najua sijakufananisha. Wewe ndo unajua shemeji yangu yuko wapi.
Oya, mbona kama unanipiga mikwala babu vipi?
Sitaki kujaza watu. Alafu mimi naongea kifea tu.
Afu wewe tulia babu, mimi kunipanga uwezi wala kunitisha uwezi. Oya, mimi nakuona dompo tu mkali wangu. Ama nini? Yaani usinipige mikwala mwenyewe mtoto wa town hapo kichi ile 816. Oya, mimi ananizingua baba mtu afu simuelewi maana gani. Hebu mchane kwanza hapa.
Sema fresh nitajua.
Tulia mchane baba mtu hapa. Vipi babu, mbona sikuelewi?
Mbona kama mnaita michoro hivi au mnafahamiana?
Analeta uchoko, ananioji vitu ambavyo sivyo.
Kwa bibie.
Ananipiga mikwala hapa.
Oya we, tutazinguana ujue.
Oya mchumba. Chakula hicho hapo kibonde. Si hatuna baya.
Mimi sijisikii kula.
Ana suicide.
Anasusa eh? Yaani anajiona muhimu sana, si ndio? Susa.
Mimi sijisikii kula.
Oya, mbona kama unaniletea mapozi? Wewe jua kabisa ukienda kule ukirudi hapa umechacha. Wewe jua tu hilo.
Sema nini mama mtu? Tupo ndani. Umenifungia sasa. Si ungenifanya niwe huru hata kidogo. Hebu nipe funguo basi.
Alafu umeanza kuniletea mambo ya kiongo. 618 zako hapa mimi sizihitaji. Umemuona manzi hapa umeanza kumtaka kama ni unataka joto au?
Sema nini? Kuna utofauti kati ya wewe na mjamzito, si unajua?
Kwa hiyo ba mtu huyu mtu hajashusha hata kushusha afu umeanza kumind mzigo ama nini? Oya tulia. Oya kula hicho chakula unakwenda siku.
Ah, yes anasusa. Mimi nala.
Tuliaga sana wewe hapo vipi?
Tulia basi.
Oya umeanza pigo zako basi mwachie kama vipi. Ni ubonde ni si ubonde.
Anazingua sana susa. Tulia sasa mama.
Kaa hivyo hivyo utakaa reka hapo hapo.
Unasusa, wenzetu tunakitamani. Unachukulia poa.
Sio tonge hilo mkali wangu vipi babu?
Babu nini? Kausha basi.
Sio ndo bebe hiyo ng'oka hapo hapo. Tulia. Oya vipi babu? Uli au?
Wewe usimpata tonge mwanangu, acha kuyeyusha.
Oya lembe hivyo hivyo. Oya hiyo nyama ya kwangu mkali wangu, acha pigo zako hizo ama nini?
Bibi unazingua kinyama mwanangu.
Sio anazingua mkali wangu, donge hilo vipi babu?
Hiyo nyama nimeitamania, sema basi tu nimeiwahi.
Kula ili usifunguliwe kufuli basi au kausha wewe.
Kwani mimi nimekosea nini jamani?
Oya tulia, tumekwambia kula msosi hapo umezingua. Tulia hivyo hivyo kwa kutulia, afu mimi sinaga mbele mbele kama huyu, sawa? Mimi nikikausha nakausha kweli. Umeanza pigo gani basi? Joto umeanza kupata au?
Sema si umegoma kunifungulia kufuli, sio mbaya. Twenzao.
Nataka kwenda nyumbani.
Nyumbani nitaenda tu bibi, tulia.
Mbona mfariji mkali wangu? Mbona sikuelewi? Deki zenu hakuna ukali wenu baki nao nyama napita nayo.
Niachie funguo basi. Funguo hizo.
Mambo. Nakuachia kidogo. Mama na mama. Mimi ni handsome wetu.
Mama mtu, we mlete, muda umeshafika. Yeah. Anakuja hivi karibuni. Kama dakika 10 hivi atakuwa amefika, we mlete. Hapo.
Kwa najua kabisa shemeji yangu nyinyi ndio mlio naye. Wewe, sitaki shaka. Namhitaji shemeji yangu niondoke naye.
Sikia mwamba. Umeingia ngome ya wanaume. Cha ajabu wewe mtoto wa kike unakuja kufanya nini huku wewe? Wasi nilikwambia. Kwa mbili geto la masela. Sasa bi mdogo unakuja kwenye geto la masela ukitegemea nini? Sasa sikia. Nenda tu kaungane na mama wenzio kupika. Sina haja na wewe.
Si.
Ehe. Vipi? Mke wangu yuko wapi?
Mke wako bado uko naye. Lakini pia kwa ile shughuli mwanangu niliyoikuta kule, kuna haja ya kufanya kitu.
Yaani mwanangu mimi nilikuwa nakutegemea wewe, ndio nikamini kabisa wewe ndio mwamba wangu, kila kitu unamaliza.
Lakini unaonaje hii issue tumshirikishe bla zako?
Ah. Unaanza kuzingua sasa. Blaza wa nini wewe? Blaza mwenyewe unamjua? Yaani blaza yangu mimi nikimpigia simu akija hapa sio muelewa. Sio unanielewa? Yaani blaza yangu mimi akija hapa sio muelewa kabisa unavyofikiria.
Shida iko kwamba madam ni ana watu bro. Yaani
Ana watu gani? Wewe hataki simu wapiga juzi hapa.
madam anatumia pesa, watu wanafanya tu kuwaita. Si unanielewa? Yaani ni anawaita tu, njoo njoo ifanyike kazi fulani basi anawalipa. Sasa sisi tunaotafuta watu ambao wanaweza kushirikiana na sisi, yaani mpaka mtu awe na moyo wa kushirikiana na sisi.
Eh, brother sikia bwana. Kama ninapokufuata wewe na kukuelekeza matatizo yangu kama unisaidie kwa mimi sijiwezi. Mimi mwenyewe najiweza vile vile. Ili sasa kama umeshindwa kunisaidia wewe mwenyewe nitalivalia njuga mwenyewe.
Haya bwana.
Mimi mwenyewe nitaenda kupambana mpaka mke wangu awe mikononi mwangu.
Ngoja kwanza nibadilike nitoe hizi nguo. Unaweza kumaliza hili swala lakini mwenzako kama unavyoona hivi. Nilikotoka huko bwana. Ngoja kwanza nibadilike kwanza. Wewe jaribu kufikiria tunafanyaje.
Yaani mshikaji wangu naye siku amekuwa mzembe mzembe kinoma, yaani amekuwa mzembe mzembe hadi sio poa yani. Ase. Ngoja nipindukie mwenyewe.
Swala nalishinda kweli. Gonga wote.
Mshindo.
Kazi yako tumeifanya na tumeshakamilisha. Lakini ndani ya kazi kuna kazi imeongezeka. Kuna bi mdogo alikuja kuvamia ili kujaribu kumuokoa yule. Hivyo inabidi uongeze kitita.
Kuhusu hilo toa wasiwasi. Mzigo nitaongezea.
Hapo uhakika.
Hayo ndo maneno.
Ngoja niongee na simu. Mshindo, mke wako ninaye hapa. Kumbuka nilikupa masaa 6. Unaweza ukampoteza mke wako. Kesho mapema. Sina mzaa, la sivyo shamaliza. Nitabaki naye mpaka kesho.
Ala, ina maana unataka kutupa kazi nyingine?
Toa hofu. Kama kuhusu hela, hela nitaongezea. Kikubwa huyu awe chini ya ulinzi.
Mamtu.
Mimi namsikia. Ila mimi sio mbelile mbelile. Ahadi ukiahidi itimie kweli.
Ondoa wasiwasi.
Mimi ndo Madamu Kosam. Sina mzaa, japo ni mwanamke na roho ya kiume.
Toa wasiwasi. Sasa baki naye.
Nimesema madam, namhitaji mke wangu. Masala kuingilia familia yangu naomba sitaki. Mke wangu mpeleka wapi? Namhitaji mke wangu madam.
Nahitaji hadi diski yangu.
Madam, sijachukua diski ya mtu, ila nimeshakwambia masuala ya kuingia kwenye familia yangu naomba uachane nayo. Yaani masuala ya biashara yangu mimi na wewe. Namhitaji mke wangu. Madam, namhitaji mke wangu.